Yubox TV.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Afya. Mheshimiwa Protas.
Mheshimiwa Venant Daud Protas anauliza, je, serikali haioni haja ya kutoa msamaha wa matibabu kwa wagonjwa wa sukari na tezi dume nchini?
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu.
Swali linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Venant Daudi Protas, mbunge wa jimbo la Igalula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inasisitiza utekelezaji wa sera ya afya ya mwaka 2007 ya kutoa huduma ya msamaha kwa wananchi wasio na uwezo wa kulipia huduma za afya. Hata hivyo, wenye uwezo wa kulipia wataendelea kuchangia. Mheshimiwa Naibu Spika, gharama ya kutibu wagonjwa wa sukari kwa mwaka ni shilingi bilioni 300 na gharama ya kutibu wagonjwa wote wa tezi dume ni shilingi bilioni 46.42, hivyo kupelekea jumla ya gharama za matibabu kwa magonjwa haya mawili tu kufikia shilingi bilioni 346.42, wakati bajeti ya dawa na vifaa tiba kwa mwaka ni shilingi bilioni 200 inatengwa hapa bungeni. Hivyo ikitokea huduma ya matibabu kwa magonjwa haya mawili itatolewa bure, itapelekea huduma nyingine katika nchi kusimama. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2022 2023 gharama ya msamaha wa matibabu kwa wagonjwa wa sukari na saratani ya tezi dume ilikuwa ni kiasi cha shilingi bilioni 70.4. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Protas.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri na serikali kwa ujumla, Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na changamoto sana kama alivyojibu jibu la msingi hapo ya watu wanaokwenda kupata misamaha hasa wakaya maskini. Wanapokwenda pale hawapewi msamaha, bali wanaulizwa maswali na baadaye wanaambiwa wakatafute fedha, na wamekuwa wagonjwa wengi wanang'ang'aniwa mahospitali. Je, hamuoni kama wizara mutoe mwongozo mahususi kwa watu maskini kweli wapewe misamaha kama serikali ya Mama Samia inavyotaka? Swali langu la pili, je, serikali kwa sababu haya magonjwa ya tezi dume na sukari yamekuwa sasa ni magonjwa makubwa sana kwa wananchi wetu hasa ya kaya maskini. Je, amuoni sasa kama tumeweza kuweka ruzuku kwenye mbolea, tumeweka ruzuku kwenye umeme, hamuwezi kuona sasa kama haya kuokoa maisha tukaweka ruzuku ili wananchi wetu waweze kuokoa maisha yao?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili mazuri ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Moja, amesema ni sisi tusimamie vizuri kwenye eneo la msamaha. Mheshimiwa mbunge, na kuhakikishia tutaenda kuongeza nguvu sana kwenye kusimamia kuhakikisha wote wasio na uwezo wanatibiwa bure kulingana na mwongozo unavyotaka. Na nikuombe Mheshimiwa mbunge kupitia pia baraza lako la madiwani na wabunge wote tuendelee kwa pamoja kusimamia na kufuatilia haya mambo kama yanatekelezwa vizuri kule chini kama ambavyo miongozo inaelekeza. Swali lako la pili ni hili la ruzuku. Kwanza moja, hapa bungeni tumepitisha, tumekwenda kwenye bima ya afya kwa wote, tutaenda kutatua hili tatizo. Ndio maana wakati tunapambana kupitisha bima ya afya kwa wote, wabunge walisema hatutapitisha mpaka tuonyeshwe fedha za kusaidia wale wasioweza kulipia zinapatikana kwenye vyanzo gani, na ndio maana serikali ilionyesha vyanzo vya kupatikana fedha kwa ajili ya kulipia bima wasiojiweza, ndipo mkaruhusu na ikapitishwa mswada wa bima ya afya kwa wote. Lakini pia tunakwenda kwenye bajeti mwaka huu, tunaanza kufanya maoteo ya bajeti mwaka huu. Basi tutaendelea kujadiliana na kushirikiana kwa pamoja, tuone ni kwa namna gani tunaweza kupata fedha kidogo kwenye bajeti ili kuweza kuhudumia maeneo hayo. Lakini tuendelee kushirikiana kwa sababu haya ni masuala ya kibajeti, tuna matatizo mengi, lakini wagonjwa ni wengi. Ukizungumzia kansa ya tezi dume, kuna kansa inayoongoza ambayo ni kansa ya kizazi kwa kina mama kwa maana ya cervical cancer, kuna ya matiti, kuna mengine. Kwa hiyo ukifungua ili Pandora box unafungua jambo kubwa sana, unatakiwa kutafakari kabla ya kusema lolote.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.